Mpendwa mtu wa Mungu, kukaribishe tena katika kipindi chetu hiki cha Amka na Rehobothi, kipindi ambacho ni maalum kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Na tulikuwa na kipindi kizuri cha maombi kimepita, na sasa ni kipindi cha neno. Na kabla sijakuletea neno, mtu wa Mungu, nikupe matangazo mawili. Tangazo la kwanza, leo ni siku ya Jumatano usiku tunakuwa na maombi ya watoto. Tunaombea watoto wetu, tunaombea watoto wa nchi ya Tanzania na watoto wote kwa ujumla. Karibu sana kwenye hayo maombi. Tunaanza saa 8 usiku, tunamaliza saa 11 alfajiri. Popote pale ulipo unaweza kujiunga na maombi haya, na kama unatamani kujiunga, wasiliana nasi kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwasiliana nasi tutakuunga kwenye grupu ambako ndipo tunatuma information za maombi. Maombi haya hayafanyiki kwenye YouTube wala kwenye Instagram wala kwenye Rehobothi Online Radio. Maombi haya tunafanya kupitia Google Meeting. Kwa hiyo kujiunga ni lazima uwe at least kwenye ile group ili uweze kupata information za maombi na link na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba tuna kambi ya maombi tarehe 30 mwezi wa 5 mpaka tarehe 1 Juni. Tutafanyia pale Consolata Mission Center Bunju. Jiandae, tutakuwa na ada kwa ajili ya chakula, malazi, shilingi 105,000 kwa siku tatu tutakazokuwa pale. Tutakuwa siku ya Ijumaa mpaka Jumapili. Ninaamini kabisa watu wengi wa weekend hawaendi kazini, na unaweza ukawa unaenda, lakini unaweza ukaomba hata likizo au ruhusa ili uweze kukaa uweponi mwa Bwana kwa siku tatu. Ni mahali ambapo utatulia, utaomba, utasifu, tutaabudu, tutautafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mahususi kabisa kwa sababu tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nusu ya kwanza ya mwaka 2025 na kuombea nusu ya pili ya mwaka 2025. Amen. Amen. Nikukumbushe tuko live kupitia YouTube channel ya True Rehoboth Ministry Tanzania na pia kupitia Rehobothi Online Radio. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye YouTube channel yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii tumekuwa tunatembea na kichwa cha somo kinachosema nguvu ya kuketi mahali pa siri na Mungu. Nguvu ya kuketi mahali pa siri na Mungu. Na tuliongozwa na kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Akasema, enenda ukayauze mafuta haya. Sorry. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wanao na watoto wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Katika siku hizi mbili tuliangalia namna ambavyo ni habari ya mwanamke ambaye alikuwa amefiwa na mume, na mume alipofariki alikuwa amekufa akiwa na madeni, na mama hana vitu au hana kitu cha kulipa yale madeni. Kwa hiyo watoto wanachukuliwa ili wakawe watumwa au wakafanye kazi cha kiwango cha kulipa yale madeni ambayo baba yao alikuwa amekopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inatuambia kwamba yule mama alienda kwa nabii Elisha na akamwambia kwa habari ya shida aliyokuwa nayo. Na Elisha anamwambia nikufanyie nini? Una nini nyumbani mwako? Nikakwambia kwamba yule mama aliposema kwamba ana chupa ya mafuta, kibiblia mafuta ni Roho Mtakatifu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana anasema mafuta yaliyoko ndani yenu ninyi yanawafundisha, na anasema kwamba hayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikakwambia kila mtu amepewa nguvu ndani yake, na hiyo nguvu inahitaji kutumika ili tuweze kuona matokeo. Ile nguvu tusipoitumia hatuwezi kuona matokeo. Na nilisema kwamba kinachosumbua watu wengi ni namna ya kuitumia ile nguvu, namna ya kutoa ile nguvu. Kwa hiyo tukaona kuna namna ambazo unaweza ukafanya ili nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako ianze kuleta matokeo. Issue sio kupokea Roho Mtakatifu na kunena tu kwa lugha. Kuna zaidi ya kunena kwa lugha. Kunahitajika nguvu ile ianze kufanya kazi. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya kukuinua kiuchumi, nguvu ya kukuinua kwenye kila eneo. Hiyo nguvu tunataka iwe manifested. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia kwamba tunahitaji kutengeneza mazingira ambayo Roho Mtakatifu atafanya kazi. Tuliongea kwa habari ya chombo ambacho ni moyo wako. Moyo wako unatakiwa uwe ni moyo wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona kwamba Mungu anataka mioyo yetu iwe ni mioyo iliyo plain, mioyo kama watoto wadogo, mioyo kama watoto wachanga, mioyo isiyo na uchungu, mioyo iliyojaza neno la Bwana. Na leo natamani tuendelee. Ukipata muda angalia kule ambako tuliishia jana kwenye vipindi vya maombi vya asubuhi jana na juzi, utapata kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza. Leo natamani tuangalie kitu kingine, namna nyingine ambavyo unaweza kuifanya nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi na kukupa matokeo. Jifunze kila mara kuketi mahali pasiri na Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Naposema mahali pasiri na Mungu ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu, kuwa na fellowship na Mungu. Fellowship na Mungu tunaipata kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Fellowship na Mungu tunaipata kwa njia gani? Kwa njia ya neno. Fellowship na Mungu tunaipata kwa njia gani? Kwa njia ya kutafakari. Halo. Tenga muda kila siku wa kukaa uweponi mwa Bwana. Unaweza ukaniambia niko busy, lakini tenga, hauwezi kukosa dakika 10. Huwezi kukosa nusu saa asubuhi. Asubuhi unapoamka, acha lisaa la kwanza liwe la Bwana. Sema na Mungu. Meditate neno la Bwana. Mchana watu wanaenda kula chakula wanatumia lisaa lizima. Use 20 minutes or 30 minutes. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Tenga muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenga muda. Mtu anakuambia niko busy, siwezi kupata muda wa kuomba. Niko busy. Kile ambacho unakipenda huwa unakipa nafasi. Mtu unayempenda huwa unampa muda wako. Na kama unampenda Mungu utampa muda. Kuna muda tu utaupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka miaka ya nyuma, miaka 2000 na kuanzia 2007 mpaka 2015 nikiwa nimeajiriwa. Nilikuwa ninaenda kazini. We were very busy, extremely busy. Na kipindi hicho tayari nina watoto wadogo. Watoto, unajua wale watoto wachanga wa kulea, eh? Kipindi kile ndio unazaa na nini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu kwangu. Ni kipindi ambacho as a family ndo mnaanza kuweka misingi, mnatafuta namna ya kuanza hata mjenge mwe na kwenu na nini. Kwa hiyo mnapambana, mnapambana, mnapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa najikuta obviously ninaamka saa 10 au saa 9 saa nyingine nyumbani, uhangaike na watoto, utengeneze mazingira, utoke hapo uende kazini. Ukifika kazini kazi zinakusubiri. Lakini kuna namna Mungu aliniwekea kiu ndani yangu ya kumtafuta. Akaniwekea kanidhamu fulani ambako nasema kalinisaidia na kameendelea kunisaidia. Ya kwamba kila utahakikisha Lydia umewahi kazini. Kama mnaingia saa 2, wahi saa 12:30 uwe kazini au saa 1. Pata muda wa kusoma neno, pata muda wa kuomba.
Akaniwekea kitu kingine, kila mwezi alikuwa ameniwekea style fulani ya kufunga. Kwa ule muda wa mchana ule wa lunch, jirani pale nilipokuwa tunafanya kazi, tulikuwa jirani na kanisa. Lilikuwa ni kanisa ambalo sio dhehebu naloabudu. Mwanzoni walikuwa hawanielewi, nilienda kuwaomba, nikamwambia naomba niwe nakuja kuomba hapa mchana. Unajua mambo ya dini tena. Mwanzoni walinikatalia, baadaye wakakubali, maana niliendelea kuwasumbua. Kwa hiyo ule mchana kama nimefunga naenda naomba pale. Naomba pale. Na Mungu alikuwa ananijaza kwa namna tofauti. Nakumbuka siku moja nimeenda kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu zikanijaa. Muda wa maombi umeisha, ikabidi nimwambie Roho Mtakatifu, please, naomba unisaidie nirudi kazini. Nimerudi kazini, nimemaliza tu, nikajikuta nanena kwa lugha. Nilifika nyumbani nanena mpaka saa 4 usiku. Nimelala, ninasikia bado midomo inawaka moto inanena. Kwa nini? Unapojitia nia kutafuta kuketi mahali pasiri na Bwana, atakujaza. Ukisoma Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91 mstari ule wa kwanza, Zaburi 91 mstari wa kwanza anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tunaposema kuketi mahali pasiri na Mungu, uwe na uhakika kwamba unapojitia nia yako na kukaa uweponi mwa Bwana, uvuli wa Mungu utakufunika. Uvuli wa Mungu utakufunika. Na uvuli wa Mungu ukikufunika, kila kitu kwako kitakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kusoma kule chini kwenye ile Zaburi ya 91, anasema huyu mtu anayeketi mahali pasiri na Mungu, hata tauni ipigayo maelfu ikiinuka haitampiga. Anasema watu wote wanaweza wakaanguka, lakini kwa sababu uvuli wake Mwenyezi umemfunika huyu mtu, yeye hataanguka. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamlinda. Maanake nini? Unapoketi mahali pasiri na Bwana, ulinzi wa Mungu unakufunika, nguvu za Mungu zinakufunika. Biblia inaniambia kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu hata mpate wokovu wa milele. Maanake ni nini? Kuna nguvu za Mungu ambazo anawatamia nazo wale watu wampendao, wale watu wanaomtafuta, wanaotafuta fellowship na Mungu kila siku itwapo leo. Kuna uvuli ambao Mungu anawafunika nao. Haleluya. Unaniambia Lydia, unasema nini? Ukisoma kitabu nafikiri ni cha Hesabu mlango ule wa 13 au 14, utakutana na habari ya kina Joshua. Utakutana na habari ya kina Joshua wakiwa wametumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanani, Hesabu 13. Yeye na wapelelezi wengine 11, walikuwa 12. Biblia inasema waliposhuka wapelelezi 10 walileta taarifa mbaya ya kwamba ile nchi ina Waanaki na Wanefili na Waamaleki, majitu makubwa. Tulijiona mbele yao kama ni panzi, na sisi ndivyo walituona kama ni panzi, na sisi ndivyo tulivyojiona. Wakawaambia watu wao ya kwamba hatuwezi kuipandia hiyo njia. Lakini kuna neno moja ambalo alilisema Joshua na Caleb, nafikiri ni Caleb, akawaambia ya kwamba ikiwa imempendeza Bwana kututoa Misri mpaka hapa, na acha tuipandie hiyo nchi, kwa sababu ule uvuli ambao ulikuwa umewafunika wale wenyeji wa lile eneo, ule uvuli Bwana ameuondoa. Rika rabosaka yanda rabakoria. Kumbe kuna uvuli ambao Mungu anawafunika watu, na ule uvuli kumbe unaweza ukaondoka au ukakaa na mtu. It depend na yule mtu amekaa vipi na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochukua muda wako kuketi mahali pasiri, uvuli wake Mwenyezi utakufunika. Ule uvuli wa Mwenyezi ukikufunika, ule ni utukufu wa Bwana. Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba, Musa anamwambia Mungu, kama huendi pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Mungu akamwambia, Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Afu Musa anamwambia nionyeshe utukufu wako Baba. Halo, nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia uso wangu, anasema nitapitisha wema wangu wote mbele zako, uso wangu utaenda pamoja na nami nitakupa raha. Kumbe unapofunikwa na uvuli wa Bwana, raha inaachiliwa ndani ya moyo wako. Oh, rikarama seketaya. Biblia inasema basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwake, tuangalie miongoni mwetu yeyote asije akaikosa. Kuna raha ya kukaa uweponi mwa Bwana. Kuna raha ya kukaa chini ya uvuli wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 5. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 5. Elisha anamwambia yule mama kwenye ule mstari wa 3 akasema, nenda ukatake, ngoja nianzie wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu wala usivitake vichache. Sasa nataka ule mstari wa 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Haleluya. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuketi mahali pasiri. Elisha anamwambia yule mwanamke ya kwamba chupa ya mafuta ndiyo unayo, lakini hiyo chupa ya mafuta ili iweze kuleta maongezeko, sharti uingie chumbani ukajifungie, alafu chukua vile vyombo, anza kumimina mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pasiri ni mahali pa kujazwa. Huyu mama alipoingia chumba chake cha ndani akaanza kumimina mafuta, vile vyombo vilianza kupokea. Oh, nimesema ndani yetu kuna nguvu ambayo Mungu amewekeza. Iliyo nguvu ifanye kazi, ni lazima uwe na mahusiano na Mungu, lazima uwe na muda wa kukaa uweponi mwa Bwana. Unapokaa uweponi mwa Bwana, Mungu anaanza kukufungua macho yako ya ndani. Anaanza kukuonyesha vitu ndani yako vingi ambavyo ameviwekeza. Anaanza kukuonyesha vyombo mbalimbali alivyoweka ndani yako, na anaanza kuvijaza kimoja baada ya kingine. Mungu anaanza kukuonyesha vipawa na karama alizoweka ndani yako. Unapoketi uweponi mwa Bwana, ribo saka yanda rabakoria, sikia. Unaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu kwa habari ya uchumi wako, anakuambia no, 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 no. Usilie kwa ajili ya chakula chako cha leo na kesho. Nimekuita uwe mmiliki wa biashara. Wewe umeenda kulia kwa ajili ya ugali, lakini unapokaa uweponi mwa Bwana anakuambia nataka sio tu nikupe huo ugali wako wa kila siku au mkate wako wa kila siku, ila nachotaka nikufanye wewe uwe mkate. Rabo shakayanda rabakoria. Naongea na washindi hapa, naongea na watu ambao ni wana wa ufalme, ya kwamba Mungu anaona haja yako ni ndogo kulingana na vile vitu Mungu ambavyo amekusudia akupe katika maisha yako. Yule mama alienda kuomba apewe biashara, alienda kuomba alipiwe deni, lakini Elisha anamwambia ingia chumba chako cha ndani, chukua vyombo kavijaze mafuta. Yale mafuta kidogo ulionayo yana uwezo wa kumultiply kwa nguvu ya neno la Bwana. Kwa nguvu ya Mungu una uwezo wa kuzidishwa. Kwa hiyo anamwambia yale mafuta hayatakutosha tu wewe, yale mafuta yatakutosha wewe, yatalipia deni na mengine utabaki nao nyumbani. Ya kwamba Mungu anataka kufanye wewe ni baraka.
Unaenda kumwomba Mungu mkate, lakini yeye anataka wewe uwe mkate, ya kwamba ndani yako wengine waje kula baraka zao. Halo. Chumba cha ndani. Chumba cha ndani. Wako wapi watu ambao katika kizazi hichi watakubali kuacha kazi zao, watakubali kutenga muda wao kukaa chumba cha ndani na Bwana, kukaa na kusikia kwa habari ya Bwana, wakae wamsikie Bwana kwa habari ya maisha yao na maisha ya Watanzania, kwa habari ya maisha yao na kizazi hiki cha vijana wa Kitanzania. Ni watu wangapi ambao watakaa chumba cha ndani? Maanake kwenye chumba cha ndani kuna hazina ambazo Mungu anaziachilia ambazo sio za kawaida. Sio za kawaida. Hebu tusome Isaya 45. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Isaya 45. Isaya 45 anasema katika ule mstari wa 2 hadi wa 3. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja-vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone pale anasema nami nitakupa hazina za gizani. Hizi hazina za gizani huwa hazitolewi tu kwa kila mtu, zinatolewa kwa wale watu ambao ni wapakwa mafuta, wale watu ambao wanadea, I don't know how to say it in Swahili, wanathubutu au wanajitoa kukaa uweponi mwa Bwana. Ziko hazina za gizani, ziko mali za sirini ambazo ukitoka pale kila mtu anasema hii akili umeitoa wapi? Hii hekima umeitoa wapi? Yesu alisema ya kwamba mtakapopelekwa barazani pa maadui zenu, msiwaze mtajibu nini au mtasema nini, maana mkiwa katika kwenda nitawapa hekima ambayo maadui zenu hawana. Maanake ni nini? Tunapoketi mahali pa siri, tunapokea na mali zilisoko sirini, tunapokea na hazina za sirini, tunapokea na vipawa ambavyo hata dunia haikuwahi kuwaza kama tunavyo. Tunapokea akili ambazo dunia haikuwahi kuwaza kama tunazo. Leo asubuhi wakati nimeamka, Roho Mtakatifu akaniambia kwa habari ya Mithali 13 mstari wa 14. Mithali 13 mstari wa 14. Kuna kitu pale nataka tukione. Mithali 13 mstari wa 14 anasema, sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamani tusome ili andiko kwenye Biblia nyingine. Oh, Amplified Bible, I don't see it. Okay, ngoja niache hapo. Nikisoma kwenye English version ya hii Bible, kuna kitu nataka tukione hapo kwenye hiyo Mithali. Anasema kwenye Mithali 13:14 ya kwamba the law of the wise is a fountain of life to depart from the snares of death. The law of wise is a fountain of life to depart from the snares of death. Kitu gani nilitaka niseme? Unapoketi mahali pasiri, kuna namna ambavyo Mungu anaachilia akili. Maana anasema hiyo akili ni chemichemi, ni chanzo cha uzima kinachopelekea kuepuka wewe mitego ya mauti. Mitego ya mauti. Wako wanaokutega wewe Usipokuwa ni mtu wa kuketi mahali pa siri, hiyo mitego itakunasa tu. Tusipokuwa ni watu wa kuketi uweponi mwa Bwana, wako watakaokuja na sura ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Wako watakaokuja wamevaa mavazi meupe, kumbe mioyo yao ni giza. Kwa hiyo kwa nini tunahitaji kuketi mahali pa siri? Kwa sababu katika mahali pa siri kuna akili Mungu anaiachilia ambayo ni chemichemi ya uzima. Haleluya. Yule mama anaambiwa ingia ndani. Ndani kuna vitu vikubwa. Yeremia 32:27. Yeremia 32 mstari ule wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27, Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Huyu mama alipoenda kwa Elisha alikuwa ana madeni na anajua watoto wake ndo wanachukuliwa. Lakini Elisha anamwambia mama, iko nguvu katika kuingia ndani, kuingia chumbani mwako, kutumia vile vipawa, kutumia kile kipawa Mungu alichoweka ndani yako, iko nguvu. Ingia chumba cha ndani. Je, kuna neno Mungu asiloliweza? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako unakidharau ni kidogo, na kila siku unalia sina kazi, sina kazi. Hicho kipawa kidogo alichokupa, hebu ingia chumba cha ndani, omba, mwambie Mungu, niwezeshe kuona ile chupa ya mafuta iliyoko ndani yangu. Nataka nikwambie Mungu atakufungua macho yako. Akiyafungua macho yako utashangaa. Kile ulichokuwa unakiona ni cha kawaida kitakuwa sio cha kawaida. Wewe unayejiona ni wa kawaida, wewe sio wa kawaida. You are not normal person. You are extraordinary person. Once we are born again, we are not ordinary. We are extraordinary. Biblia inasema, Yesu anawaambia, msijisumbue kwa neno lolote, msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini. Anasema angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Baba wa mbinguni anawalisha. Angalieni maua ya kondeni. Alikuwa anajaribu kuambia msitegemee akili zenu. Sisemi usifanye kazi, fanya kazi sana, lakini usitegemee akili zako, usitegemee elimu yako kwamba hii elimu ndio inanifanya nifanikiwe. Usitegemee mazingira, mtegemee Mungu. Unapokaa chumba cha ndani, ile elimu aliyokupa ataimultiply, ataifanya iwe productive, ataifanya ile elimu ikupe extraordinary harvest, mavuno yasiyo ya kawaida. Unapokaa chumba cha ndani, chumba cha siri, mahali pa siri na Bwana, atakufunulia hata mambo ambayo watu wengine hawafunuliwi. Mathayo 6 mstari ule wa 6. Mathayo 6:6. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6. Biblia inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anasema, wewe usalipo, ingia chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako. Afu anasema yeye aliye siri, yeye aonaye sirini atakujazi. Hakuna mtu ambaye ameenda kukaa na Bwana uweponi mwake akatoka kama alivyo. Hakuna mtu wa Mungu. Hebu kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha kwa habari ya Ibrahim na Isaka. Hebu tusome ile Mwanzo 22. Kuna kitu hapa nataka uone kwa habari ya ibada. Unapofanya ibada mbele za Bwana, ukisoma Mwanzo 22, nitasoma ule mstari wa 3, nitasoma mpaka wa 5, alafu nitaruka. Anasema Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Haleluya. Nataka uone pale anaposema, pale juu anasema Mungu alimwambia Ibrahim, nipe mwanao wa pekee Isaka. Kwa hiyo safari yao imeanza sasa, wakiwa na watumishi wake na Isaka mwenyewe anaenda kutolewa sadaka. Alafu Biblia inaniambia kwamba ile siku ya tatu, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu Ibrahim akagundua mahali ambako Mungu amemwelekeza kwamba anaenda kutengeneza madhabahu na kumtoa sadaka Isaka. Kwa hiyo akawaambia wale vijana wengine, bakini hapa, mimi na mtoto tunaenda kuabudu. Maana yake ni nini? Kanda rabo sika yanda rabakoria. Yesu anasema kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 5, wewe usalipo usiwe kama wanafiki wanapiga kelele ili wapate kuonekana. Anasema ingieni chumba chenu cha ndani, afu baba yenu aonaye sirini atafanya nini? Atakujazi. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anatoka kwenye dimension moja ya kelele, anaenda kwenye uwepo wa Bwana. Sikia, alitoka na kundi, yeye na mtoto wake na vijana. Kwa hiyo wamefika eneo ambapo sasa tunatoka patakatifu tunaingia patakatifu pa patakatifu. Kumbuka ile hema ya kukutania wana wa Israeli ilikuwa na maeneo matatu. Ilikuwa na malangoni pale walikokuwa wanachinja sadaka zao, alafu walikuwa na patakatifu ambapo walikuwa wanaingia watu, lakini kulikuwa na patakatifu pa patakatifu ambapo walikuwa wanaingia makuhani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahim ametoka nyumbani kwake kwenye malango ya kwanza, ameingia akiwa na kundi lake lile la vijana, ni patakatifu. Sasa kwenda kuketi mahali pasiri na Mungu, unaingia patakatifu pa patakatifu, mahali ambako wengine hawafiki, rika rabo seketaya. Kwa hiyo anaingia, anawambia bakini hapa, mimi na mtoto tunaenda kufanya ibada. Wanaenda mahali pasiri. Haleluya. Tusogee pale chini. Nataka uone ile zana anasema babako aonaye sirini atakujazi. Mstari wa 9 anasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizulia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, tazama kondoo mume. Nataka nisogee pale chini kidogo. Mstari ule wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizulia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Haleluya. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona anatoka Ibrahim na Isaka kwenda kumfanyia Mungu ibada. Na wale vijana wametoka hatua ya kwanza wakaingia hatua ile ya pili, patakatifu pa patakatifu, hatua ya tatu I mean. Walipofika pale ni Ibrahim na Mungu na sadaka yake aliyokuwa amebeba ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia chumba cha ndani, aliingia yeye na moyo wake ambao ulikuwa umembeba Isaka. Anasema ninamtoa huyu Isaka kwenye moyo wangu na mweka kwenye madhabahu ya Bwana. Kama anasema kama aishivyo Bwana, hii ni mtoto ulinipa wewe, nimemrudisha kwako. Sasa sikia, Yesu anasema wewe usalipoingia chumba chako cha ndani, babako aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo Ibrahim aliingia chumba cha ndani, aliingia uweponi mwa Bwana kufanya ibada. Alipotoka hapo Mungu alimbariki.
Isaka aliyepewa hakuwa tena Isaka, alikuwa ni mataifa. Alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kukubariki nitakubariki, nitauzidisha uzao wako na jamaa yote ya dunia itajibarikia kupitia wewe. Maana yake ni nini? Ibrahim, you have come alone to worship God, but in the presence of God I am multiplying you. You are going to become a nation. Na kuzidisha, hautabaki ulivyo. Unapoingia chumba cha siri, unapokaa uweponi mwa Bwana, kuna nguvu Mungu anaziachilia, kuna baraka Mungu anaziachilia za uzidisho, baraka ambazo zinakufanya wewe mwenyewe personally uwe baraka. Wewe mwenyewe watu waanze kutap from you. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitupa neema kesho tutaendelea. Kuna vitu natamani tuvione kila mara tunapoketi kwa siri. Kuna mtembeo katika ulimwengu wa roho Mungu anabadilisha unapoketi mahali pa siri. Mungu akitupa neema tutakuja kuona mifano mingine kesho na wakati wa kipindi kijacho, kwa habari ya Esther, kwa habari ya kina Samuel kule, tutaona namna ambavyo watu walipoketi mahali pa siri Mungu alibadilisha destiny zao. Saa imefika, Mungu anataka kuleta mtembeo mpya katika kanisa. Anataka watu watakaopata muda wa kuketi mahali pa siri. Anataka watu ambao watasema, Lord, we have come. We surrender each and everything. We are here for you. Natamani tuende mbele za Bwana. Mungu akaachilie neema, akakupe roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba ambayo itakuvuta uweponi mwa Bwana kila itwapo leo. Haijalishi umejibiwa maombi yako, lakini utavutwa kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Maana ndani yako Mungu anataka adondoshe vitu vitakavyoibadilisha hii dunia. Mungu anataka adondoshe vitu vitakavyobadilisha ukoo wako. Mungu anataka adondoshe vitu ndani yako vitakavyobadilisha organization yako. Wako wapi ambao Mungu atawaita kwa pendo lake wakae mahali pa siri? Tunaenda kuomba roho ya neema na kuomba, lakini tunaomba roho ya kumcha Bwana. Ibrahim asingeweza kumtoa Isaka kama alikuwa hamchi Bwana. Tunaenda kuomba pia roho ya hekima na ufunuo. Wakati unapoenda uweponi mwa Bwana, Mungu akajifunue kwako kama ambavyo alijifunua kwa Ibrahim. Anamwambia Ibrahim, kunizulia mtoto wako, ninakubariki, ninakufanya uwe baraka. Natamani unapoenda mahali pa siri, Mungu akupe ufunuo wake ambao huo ufunuo utakumove wewe kizazi na kizazi. Utaondoka, lakini watasema aliwahi kuishi mama mmoja, aliwahi kuishi baba mmoja, aliwahi kuishi kaka mmoja. Natamani uende mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nimepotea kwa muda mrefu, sikutafuta kukaa mahali pa siri na wewe. Saa hii nimegundua ya kwamba mahali pa siri kuna mafuta, nimegundua mahali pa siri kuna uwepo wako, nimegundua mahali pa siri kuna pia mali za gizani na hazina za gizani. Mungu, ninachotamani asubuhi ya leo, fufua karama ya kuomba ndani yangu, roho ya neema na kuomba ndani yangu. Hebu kwa dakika chache sema kitu mbele za Bwana. Kwa dakika chache mwambie Bwana hitaji la moyo wako. Mimi ninatamani Mungu azidishe kiu ya kuomba ndani yangu. Ninatamani Mungu azidishe kiu ya kutafuta uso wake. Mimi sijui kwako asubuhi ya leo, rabo shaka tayanda rabakoria. Mwambie Bwana raba sekere bobosika, fufua, fufua, fufua. Fufua roho ya neema na kuomba ndani yangu. Oh, ukijitazama miaka 5 iliyopita ulikuwa una uwezo wa kufunga, lakini sasa hivi huwezi kufunga. Ulikuwa una uwezo wa kujichimbia mali na kuomba, sasa hivi hauna. Mwambie Bwana, katikati ya miaka fufua kazi yako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Baba, ninaomba uamshe ndani yangu nguvu na kiu ya kuomba, maana mahali pa siri ndipo penye kila kitu, maana mahali pa siri ndipo penye hazina za gizani. Baba, katika jina la Yesu, pita Pita asubuhi ya leo, pita kwa watoto wako, pita kwa watoto wako, pita, pita, pita katikati ya mioyo yao. Wako ambao hawawezi kuomba, achilia nguvu ya maombi ndani yao, achilia nguvu ya maombi ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Yesu aliwauliza kina Petro, Petro, hamkuweza kukesha na mimi angalau lisali moja? Baba, tunatamani kukesha, tunatamani kuomba, tunatamani kuomba kila itwapo leo. Tunapokuwa barabarani tuombe, tunapokuwa makazini Bwana mioyo yetu iombe, tunapokuwa kwenye kila eneo raba shete ya maseke raba koria, revive your work, revive your work, revive your work in us, O Lord Jesus. Rapasakataya ramasheketaya, revive our inner spirit with the might spirit of the living God. Robo shakandarabakoria ndarabasekererebo rikandarabo sekererebosa oria masekererebosika ramasakataya. Roho ya hekima na kumcha Bwana iachiliwe ndani yetu. Oh, ulimwita Ibrahim kwa sababu alikuwa anakucha wewe Bwana. Aliweza kusikiliza maagizo yako kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Achilia roho ya neema, achilia roho ya kumcha Bwana kwetu Bwana, ili hata unaposema nasi Bwana tuweze kusikia, tuweze kufuata maagizo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba roho ya hekima na ufunuo e Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameutafuta uso wako asubuhi ya leo, maana unapojifunua kwetu Bwana ndipo tunapoona mtembeo mwingine, ndipo tunapoona neema nyingine, ndipo tunapoona uweza mwingine. Oh, ninaomba roho ya hekima na ufunuo iachiliwe kwa kila mmoja wetu. Jifunue kwa upya Bwana, jifunue kwa upya Bwana, asiwepo hata mmoja atakayetembea katika njia zake za mwanzo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kulitukuza jina lako, tunaendelea kulitukuza jina lako. Oh, tunaomba usituache Bwana, usitupite Bwana, tuvute uweponi mwako, tuvute katika pendo lako, tuvute kukaa mahali pa siri na wewe Bwana, maana mahali pa siri ndipo unapotengeneza wakuu, maana mahali pa siri ndipo unapotengeneza wakuu. Tusaidie Jehova kuketi mahali pa siri, tusaidie Mungu wetu kuketi mahali pa siri. Riposha kaya ndora bose kema ndira bosa, in the mighty name of Jesus Christ. Umesema aketie mahali pa siri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Oh Baba, uvuli wako umetuacha kwa sababu hatujaketi mahali pa siri. Tuvute kwa pendo lako, tuvute kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuketi tena mahali pa siri. Tunapoingia mahali pa siri, tunakataa roho za kutangatanga, tunakataa masumbufu ya dunia hii. Nyamazisha mioyo yetu, nyamazisha nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa yale uliyofufua asubuhi ya leo kwenye mioyo yetu. Tunakutukuza, tunakubariki. Ninajua nguvu ya Roho Mtakatifu imeachiliwa kwa watoto wako. Wasaidie Bwana, tusaidie popote tunapokwenda siku ya leo. Nafsi zetu ziwe connected na wewe. Adui asitushinde. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Pendwa mtu wa Mungu, ni saa ambayo unaweza ukaachilia sadaka yako kujiungamanisha na madhabahu hii kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Ni namba ya M-Pesa na jina ni Lydia Mcharo. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemvuta uweponi mwako na umeachilia ndani yake Bwana wito wa kutoa sadaka. Naomba ukambariki kila mmoja wetu Bwana, ukamzidishe sawasawa na neema yako iliyoko juu yake. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wapendwa, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nikukumbushe kwamba usiku wa leo tutakuwa na maombi ya watoto saa 8 mpaka saa 11 alfajiri.
Kwa hiyo karibu tuweze kujumuika pamoja kuombea uzao wetu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kulike katika channel yetu ya YouTube. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda.